Furaha yake Kapteni Zuhur Fathi Muktar ni akiwa baharini akiendesha chombo kikubwa zaidi cha walinzi wa ufuoni wa Somaliland katika ghuba ya Aden.
We do patrolling and
Tunashika doria kuhakikisha hakuna uhalifu katika bahari yetu. Ninapenda doria hizi kwa sababu ninajifunza mengi, ninaitumikia nchi yangu, ni wajibu wangu. Hivyo ninafurahi.
my country, it's my own duty.
Zuhur ndiye mwanamke wa kwanza kujiunga na askari wa ufuoni wa Somaliland na baada ya miaka 4 tu ameshapanda vyeo hadi kuwa kapteni.
Qoriga way qaadan kartaa.
Anaweza kupambana kwa bunduki, kuendesha meli, chochote tunachofanya, yeye pia anakifanya.
Kasta oo aan qabanayno iyaduna way qaban karaysaa.
Kapteni Zuhur na kikosi chake wanafahamu changamoto ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya majirani Yemen na kundi la wanamgambo la Al-Shabaab nchini Somalia.
Maadaama iminka
Tangu kuanguka kwa asasi za serikali Yemen na vilevile za jirani yetu Somalia, wanashiriki magendo ya silaha, samaki, usafirishaji wa wanadamu na wanyamapori kinyume cha sheria. Changamoto yetu kubwa ni Yemen.
Darraa kugu yimaadaan amba ugaadh ha laga dhoofiyo, annaga shayga oo noogu daran Yaman weeyaan.
Miezi kadhaa iliyopita, Zuhur aliongoza operesheni dhidi ya uvuvi haramu. Kwa sasa hali imeimarika. Lakini katika nchi kavu, Zuhur na wanawake wengine hukabiliwa na changamoto nyingine. Umoja wa Mataifa umeripoti ongezeko la ukosefu wa usawa wa kijinsia Somaliland, wanawake na wasichana wakiwa waathiriwa wakuu, hawapati nafasi za kutosha kielimu, kiuchumi au hata kisiasa. Lakini licha ya hayo, Kapteni Zuhur anatizamwa kama shujaa nyumbani kwao.
Hadithi yake ni ya mafanikio sio kwetu tu kama familia, bali ni kwa Somaliland kwa ujumla. Tuna fahari sana kuwa na yeye ni kapteni, tunataka afanikiwe zaidi.
Kapteni Zuhur ana shahada 3 katika mahusiano ya kimataifa. Sasa anataka kusomea shahada ya uzamili katika sheria ya baharini.
Since when I was young, I was interested to be part of the security. I was wondering if I can be one of
Tangu utotoni nilitamani kuwa sehemu ya usalama. Niliwazia kuwa miongoni mwa maafisa wakuu kiusalama Somaliland. Alhamdulillah, kwa sasa mimi ni mmoja wao.
So I can call it something which is magic.
Watu mitaani hudai kwamba wanawake hawana uwezo kwa kazi hii. Licha ya jamii yake kupinga kazi yake eti ni ya wanaume, Kapteni Zuhur anataka kuwatumikia watu wake.
Watu wengi wanaobadilika na kufanya mambo mengi ni wanawake. Kwa hivyo ninaamini Somaliland ina bahati kwa sababu ina vijana wengi wa kike waliohitimu masomo vyuoni. Wataleta mabadiliko.
Kwa sasa Kapteni Zuhur ni mfano wa kuigwa anayeacha alama kwa wasichana wengine wanaotaka kujiunga na vikosi vya usalama Somaliland.